Of course Uswahilini ndipo ambapo tumezaliwa na mitaa ndio ambayo imetulea, inaitwa Street Corner ya Rick Media, na leo niko ndani ya mitaa ya Butiama ambayo inapatikana Vingwetani, Vingweta, Vingunguti. Leo nimekuja kumfuata na kupiga story na dada yangu Zai Kijiwe Nongwa, of course kuangalia maisha yake mtaani na kwenda vipi, kwa sababu tunaona michambo, maneno mengi sana Instagram, maisha yake, harakati zake na mbanga zake zote za mtaani ziko vipi, na mtaa ambao anaishi, watu wanaoishi nao ni watu wa design gani. Behind the camera director Mo, twenzetu. Mimi naitwa Charming Charles. Yes, as I told you kwamba bado hatujafahamu nyumba na anapopatikana dada yetu Zai Kijiwe Nongwa, lakini tumeshafika mtaani kwake, so lazima tuulizie watu wa karibu, watu wanaokaa mtaa huu lazima watakuwa wanaelewa wapi ambapo anapatikana. Dada zangu, naona mapishi kama yote nini nini, mawali nini, umepalilia hapo nini.
Ndio mida ile.
Mambo dada, fresh, mishe zinaenda.
Safi vipi? Karibu. Ah, tunashukuru Mungu.
Swaumu ipo maana naona hapa ile.
Saumu ipo ndio iko ndio moja kwa moja hiyo daku. Yaani futari na daku. Sio Uswahilini kwetu eh.
Yaani futari na daku.
Swahilini kwetu sasa tupige iftari. Tukipiga hivyo moja kwa moja nzio. 12 tunakula, saa 9 usiku kama kawaida.
So ndo ile Pasaka.
Pasaka sisi ya nini sisi tumefunga? Ah.
Sawa.
Pasaka wenzetu hiyo.
Au sio?
Hiyo ndio futari saa 12, kinachobakia usiku daku mida saa 9 9.
Sasa bwana dada, sisi kwa tuna shida na Zai, dada Zai Kijiwe Nongwa.
Tumeua.
Tumepita pita huko tukaelekezwa bwana, mkiingia hapo chocho chocho mtakutana na watu, mkiulizia tumempata kwa sababu ni maarufu.
Kweli ndo mtaa wake. Hapa ndo nyumbani kwake.
Mtaa wake. Kwa unatuambia tumefika.
Hapa umefika. Ila ukaulizie nyumba ile pale ile.
Basi sawa.
Wewe unauliza tu unamtaka Kijiwe, umepata. Zai Kijiwe, umempata.
Basi sawa. Yo yo yo. Bana tumeshaelekezwa nyumba ambapo anapatikana Zai Kijiwe Nongwa, of course twende tukapige naye ma story. I think nitakuwa sijakosea, nyumba ndio hii kama nilivyoelekezwa. Bana hapa ndo ambapo anapatikana Zai Kijiwe Nongwa, of course. Tupige hodi kwanza, tuzungumze naye kabla kufanya naye ma interview, kabla kupiga naye ma story, kama atakubali mishe zingine ziendelee. Habari dada?
Safi, mambo.
Fresh?
Shwari.
Na uhakika hapa ndipo anapopatikana Zai Kijiwe Nongwa.
Yeah.
Maana tumeelekezwa pale.
Eh, ipo huku.
Sasa sisi tunagonga hapa au nyuma huko?
Tunaenda huku nyuma.
Ah, sawa. Bwana ni nyuma, Zai anapatikana nyuma huku na tunaingia anapopatikana. Dazai, Dazai. Dazai. Kajificha wapi tena? Hebu gongea huko. Dazai, Dazai. Dada Zai jamani, jamani. Jamani Dazai bwana, njoo bwana. Maswala ya sungusungu si unajua lazima tudiscuss mtaa wetu utalindwa vipi. Tumekuja kuzungumza hapa, tuko na mjumbe hapa. Kwa hiyo tumekuja kuangalia namna ya kuangalia. Asa unajua mambo mapema mapema kabla ya mambo ya iftari nini watu watakuwa busy nini. Bana hapa ndipo anapatikana Zai Kijiwe Nongwa. Tunamsubiri, tunamsikilizia. Dazai mwenyewe, Zai Kijiwe Nongwa mwenyewe.
Hamna haya, nyinyi ndio wajumbe nyinyi. Ah, kwendeni huko.
Mtu na miraba yake.
Ah, mwenzangu.
Dada mwenye shughuli zake mjini, una shughuli mbovu dadake.
Kilichowaleta umbea tu hapa.
Umbea wapi bwana Dazai?
Huyo sungusungu yuko wapi hapa?
Ah, sasa yani sisi hapa mjumbe anakuja.
Wewe na wambea au usingeniita. Ah, ndio shababu unajua unasikia wewe hapa.
Sasa leo tuna habari nzuri Dazai, tuna mchongo wa hela.
Mchongo gani kwendeni huko? Shazoea nyinyi. Kwenda kuyaunga maneno hapa mtafute mtihani bure.
Mchongo wa hela? Hamna, leo tuna mchongo wa hela sasa kwa sababu kuna mwana huko katudima sema anakutafuta kwa Marekani unajua. Ana hela ndefu anataka kukumanage.
Hey! Hatari ataniweza mimi Uswahilini wa Marekani. Midomo yetu atatuweza.
Sasa anakubadilisha tu.
So kweli karibu.
Wanda kuniambia niwe mtaani huwezi kubadilika, yaani maisha yako uswazi hayawezi kubadilika.
Ya, mimi siwezi mwenzi kukaa nyumba geti kali sisi. Unaona gofa ile pale. Na linatushinda.
Kupanga tutaweza mtu alikuwa Marekani sio wapi. Leo mmekuja na yani nyinyi bwana nyinyi Hatari.
Leo of course tuna habari njema. Habari njema, bidi tukae, tupoe sehemu, tuzungumze, tupige story. Unajua zile mtaani kwako nini, unavoishi nini, maana Instagram unatembea kinoma. Watu wanaangalia sana clip zako.
Hatari. Kwa hiyo tunakaa hapa wapi? Maana yani nyinyi jamani.
Bwana, huyu dada yetu Zai Kijiwe Nongwa tumempata kama ulivyoweza kumsikia, kakubali tupige story, tuzungumze mengi sana. Of course as I told you kwamba tunachotaka kukifahamu ni maisha yake ya mtaani, watu wake wa karibu wanaoishi nao, mbanga zake za mtaa zinakaa vipi.
Hatari leo.
Street Corner ya Rick Media, here we go.
Huu ndo mtaani kwetu Kijiwe Nongwa kama mnavyoona.
Oh, yaani huu mtaa unaitwa Kijiwe Nongwa.
Kule ndo maskani yetu.
Mtaa, sababu kuna sehemu pale tumeambiwa mtaa unaitwa sijui Butiama sijui.
Butiama ni ukote huko, lakini kila mtu na kitongoji chake.
Kwa hiyo kitongoji cha Kijiwe Nongwa na mwenyewe umebeba jina.
Ndo hichi nongwa zangu. Ndo maana yake mwenye nongwa zangu mjini. Unajua kila mtaa kuna mzawa. Kwa hiyo mimi ndo mzawa wa kijiji hichi.
Yani nimeweza kukuita Kontawa, yani main mwenyewe.
Ndio maana yake, yaani mjumbe mwenyewe anajua kama kijiwe hichi kuna mzawa wake kama mie mwenye maneno yangu.
Unaipeperusha bendera.
Ndo maana yake. Yaani hapa kwa mjumbe, kwa hiyo hapa ndo raia wenyewe tunapotambia. Huyu ndo mjumbe wetu, hapa ndo nyumbani kwake. Kwa hiyo kijiwe nongwa iwe mchana iwe usiku, hapa ndo tunapokimbiliaga, tunapopigwaga na wanaume zetu. Breki ya kwanza hapa kwa mjumbe. Kama unavyojua mjumbe hatakiwi kulala masaa 24, anatakiwa awe macho kwa ajili ya raia wake.
Masaa 24.
Kwa hiyo ndio kitongoji chetu, hapa ndo sehemu watoto wanacheza, na kijiweni chetu jioni wenyewe tunapanga vitu na kaga hapa. Ndo hivyo.
As I told you kwamba leo tumekuja kumtembelea dada yetu Zai Kijiwe Nongwa anapopatikana mtaani kwake kitongoji cha Kijiwe Nongwa, mtaa wa Butiama, ndani ya Vingweta, Vingunguti, Uswahilini, Uswazi kwenyewe. Niko naye hapa, nimekaribishwa kwenye viti, nipo karibu na ofisi ya mjumbe na tutaenda kupiga naye mastori kibao. As I told you kwamba tunataka tufahamu maisha yake ya mtaani yuko vipi, lakini watu wake wa karibu wanaishi nao vipi na mbanga zake zote ambazo zinahusiana na masuala ya kimtaa mtaa. Rick Media kama kawaida tuko hapa, mimi naitwa Charming Charles, Street Corner. Dada Zai, mambo shwari?
Poa vipi kaka? Shwari.
Kwanza tunashukuru kwa kutukaribisha vizuri mtaani kwako katika kitongoji chako.
Si mtaani kwetu akatarewegi mtu. Labda awe mkorofi. Yoyote kijiji anakaribishwa. Yoyote yule anajisikia kuja hapa anakaribishwa. Ila tu umbea hatutaki.
Unaonekana sana Instagram na jina la Zai underscore Kijiwe Nongwa. Maybe labda Zai ni jina lako au ni jina tu kwa sababu ya masuala ya kazi na vitu kama hivyo, kwa sababu imekuwa kazi, tunakuona tunakusikiliza mpaka Clouds FM.
Zai ni jina langu, naitwa Zainabu. Kwa hiyo Kijiwe Nongwa ni jina langu la kazi.
Haya mambo, hizi mambo labda ulishawahi kuzianzaga labda kuwa kama MC au kufanya vitu vyovyote ambavyo vinalingana na hiki ambacho unakifanya sasa hivi?
Haya mambo nilikuwa nimeanza toka niko shule. Yaani huwa napenda sana story. Yaani mtu mmoja anaweza akakaa kimya nikaangalia tukio vizuri, afu baadaye na huwa napenda kuhadisia ile tukio kama lilivyo. Kwa hiyo nilikuwa nahadisia hivi shule muda wa mapumziko labda. Kwa sababu mimi nimesoma Iringa. Kwa hiyo mambo mengi watu wa Iringa huku mjini hawayajui. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kukaa nao kuhadisiana nao. Kwa hiyo mtu ukimhadisia habari ya Dar, mtu anaona ajabu, ukimwambia bichi, ukimwambia yani yale matukio mengine. Kwa hiyo nimekwenda nayo vile shule mpaka nilipokuja Dar, kwa sababu Dar ndo kwetu. Kwa hiyo nikawa tu yani wakawa wanakuja wananioji, alikupilikia ndo alikopogea na Dina na Zamaradi. Kwa walikuwa wanakuja paka huku wanarekodi. Kwa hivyo hivyo nikawa natokea matukio tena Vingunguti. Kama unavyojua huku kwetu matukio huwa hayaishi. Kwa hiyo mwenyewe huwa mwenyewe kwanza kazi yangu naipenda kwa sababu napoihadisia huwa nakaa nacheka. Sio kama sicheki, huwa nafurahi sana, saa nyingine nipo kwenye gari. Yani naposikia mastori na mimi nakuwa nakaa kimya kwenye gari na nataka nijisikilize. Kwa hiyo huwa nacheka, kuna muda tu kwa naona huyu Zai mastori ya ukweli au sio ukweli, lakini baada ya wengine huwa wanakuja na wanayaona. Mfano mzuri kama nyinyi hamja labda sasa hivi kwa sababu mida yenyewe ni bado, lakini huwa kuna mida lazima matukio yatokee. Hapa unaweza kanihoji mimi akaja mtu akakaa mbele, yani mambo hayamuhusu, kalewa akakaa kataka kuhojiwa, yeye ndo mambo ya huku kwetu yalivyo. Kwa hiyo imeenda ndo hivyo, mwisho wa siku Kwa sababu mimi ni kipaji changu ndio maana sichoki, yani kila siku mimi ninakuwa na mambo mapya. Unajua mwingine angechoka kama angekuwa nazitunga, unajua kutunga unakwenda unachoka eh. Lakini mimi sichoki, ndio maana kwamba bado naendelea naye. Kama hapa unaona kaja mdeni yule kule mwenye nini? Nadaiwa kule mtihani. Yaani juu ya mambo muuza ungo naye hivyo hivyo. Kama nilivyo kwamba ni mambo Uswahilini. Muuza ungo naye vu hapa, yaani mtihani.
Sawa, kabla hizi kazi kufanya, maybe kuna kazi yote ambayo ulikuwa unafanya ama unajishughulisha nayo?
Huwa mara nyingi sana ni mimi huwa ni napenda sana mambo ya UMC. Uswahilini kwetu tunaweza kai kwa mwali mbele afu MC hapatikani. Kwa hiyo napigwa simu faster pale, mimi naingia pale kati, maisha mengine yanaendelea. Jamani nimedondosha hapa na hela.
Dada Zai anajisearch jamani, anadaiwa
Nadaiwa mwanangu ndo watu. Ndio maana tunajifichaga ndani mchana kama huu hatutakagi shida. Ana 2000 buku si nimekaa hapa. Hebu mpenda kupa baadaye. Umeona? Takupa shoga yangu. Kwa hiyo huwa mara nyingi sana ikitokea shule baki kijiwe nongwa njoo, tunakwenda shughuli zetu, tunatakiwa uwe pambe, uwe na maneno. Ukwetu kuna watu wanajishaua, utakuta mtu haifai. Mwanamke kavaa wigi kaa nyuma ana bomu chogo. Kwa hiyo anajishaua hapa kwenye shule, ni kitu ya mtu kama mimi napangwa kabisa kama yule pale shule haimuhusu na hapa atakuwa shushuliwe mpaka shule aione uchungu. Kwa hiyo na mimi pale ninapopoa ile mic nishalipwa changu, inabidi niwe tena pale na maneno ya kumchamba yule bibi mpaka anajua ni yeye ndo ninayechambwa. Kwa hiyo hivi ndo nikaenda nayo hiyo unavyoona, na bado mpaka leo naendelea kazi yangu. Namuuliza tu mwenzangu natakaje? Oh, mimi labda hivi, mimi labda nataka mimi ndo mwenye shughuli, shughuli yangu nataka leo hapa watu wachambwe, walovaa miguu isiyoeleweka, wasioalikwa basi mama mwisho wa siku hapa wanabaki walioalikwa, wasioalikwa wanaondoka. Maana unachamba mpaka unajisikia kama ndo mie, kama ndo mie, yani roho yako inakutapatika, unasema ndo mie. Kwa hiyo ndio hiyo ndo kazi yangu huwa naipenda sana kwa kweli.
Katika hizo kazi sasa ndo umealikwa sasa, umechamba watu, hajawahi kutokea ukatengeneza tofauti labda na majirani au watu wako karibu?
Hiyo mara kibao sana. Ugomvi, yani unajua hapa kwetu tunaishi kila mtu anaishi anavyojua yeye. Kwa hiyo unaposhika ile mic pale unapoanza kuchamba, majirani wanakuambia yule wala usipate naye shida. Tutamkomesha kwenye kuanika nguo yule mikamba, maana unavyojua kipindi cha mvua mikamba kuna kwa michache. Kwa mtu akamwambia atakuja kuanika nguo ile. Mwingine atakuja kuomba hichi, ndo maneno yao. Lakini mimi napokuwa kwenye kazi sijali wala sina, kwa sababu mimi mwenyewe kijiwe nongwa nina mapungufu yangu. Au mwingine ukishamchamba kama hapo unavyoona kama nilivyokueleza pale kwa mjumbe. Mimi binadamu nakosea, napigwa. Sometimes naomba msaada nakimbia kwa mjumbe, mwingine anaanza kusema kiko wapi? Mbona naye akapigwa? Sasa mimi nisipigwe mimi nani? Simkosei mtu wangu. Kwa namkosea, kwa ninapochamba pale wananuna wanakasirika. Na mimi mtu akiniimba sina nidhamu za uoga. Mtu kaongea fumbo namfuata hapo kwenye mkeka. Naambia wewe umeniongelea hivi, za akamtoa hata kibao kwa sababu sipendi kuumia na roho yangu. Kwani unitete wakati mimi nipo? Niite niweke chini za hivi hivi kazi nisichambe. Nitakula naye mimi na watoto wananitegemea kazi mdomo. Mdomo ndio unaniweka mjini. Kasoro kumtukana mtu na kumdharau. Hivi kakaangu ushaitwa kwenye shughuli ya mtu. Unaambiwa yule pale alovaa miraba kaa boti hatumtaki kwenye shughuli. Usichambe. Na shughuli haimuhusu wewe unachamba. Bwana ulovaa midundo kutokeza mbele hapa hutaki kutoke kama unavyojua. Kwa hiyo ndio hivyo hali. Kwa hiyo ndio kazi yangu wanaipenda.
Vipi kuhusiana na mtu wako, hii kazi imekuwaje? Ulikutana naye kwenye kazi ama ulikuwa bado hujaanza kazi na yeye anachukuliaje hii kazi unaoifanya?
Mimi kwanza mtu wangu naweza kusema kwanza kama mtu ambaye hajielewi. Kwa sababu mimi naweza nikaenda kazi kwanza alikuwa hajui. Nilikuwa sijamwambia. Sababu sio wanaume Uswahilini tunaoishi nao. Wao hawana habari, wakitoka asubuhi kurudi jioni. Kwa hiyo utajua mwenyewe. Kwa hiyo mimi nafanya kazi zangu, saa ingine anazisikia huyo kuniambia bwana kuna mdada nasikia anaitwa Zai na huku kwetu. Yaani mtu unaishi naye bado hakujui ni nani. Sasa utasema mwanamume ana kiti mama. Kwa hiyo anavyokuhadisia unamsikiliza tu. Bwana kuna kipindi Zai mimi nakisikiaga rafiki zangu wananiambia makazini hivi na hivi. Kwa mwisho wa siku mimi nacheka. Wanapiga kelele. Kwa mwisho wa siku mimi nacheka namsikiza mwanamume wangu. Mwisho wa siku mwanamume wangu akaja kumwambia tu kweli bwana mimi kazi yangu kama unavyojua ndo hii. Pamoja wananiogopaga. Mtu akinionaga mimi anaona labda mwanamke mwenye mdomo, mwanamke sasa simsamini bwana, nitamchamba. Kweli lakini kila tunachambanaga. Mimi ugomvi wa ndani sina.
Hiyo kwamba nimekosea sijafundwa. Mimi mwanamume kugombana naye ndani kufunga kilango sauti aje kuniua. Siwezagi, nafunga mlango kutoka uwanjani. Kwa hiyo nabwata paka kiu yangu kupwa kama kanikila. Kwa hiyo namshukuru mwanamume wangu wa sasa hivi kanizoea. Na ninapoona kwa sababu dunia imeisha. Sijui watu wa mtu akifundwa ukigombana mwanamume wako usitoe sauti nje akusikie ndio anaonyongwa shingo. Wewe umegombana fungua lango mtu ajue tatizo ni nini. Lakini sio eti mimi nimepigwa kijiwe aka. Mie mbio kama nimeona nimekosea mwanamume kakasika kwa mjumbe ndo suluhisho langu. Na naambia kabisa mjumbe toka nje. Sio kama tupo dukani mimi nakuita huko ndani. Kwa hata mjumbe wangu anajua kabisa kijiwe nongwa maisha yake yako vipi. Kwa hiyo nashukuru mwanamume wangu mwenyewe ananielewa. Na huwa mara nyingi sana mwenyewe anacheka. Kuna muda namkera, yeye anapoamua kukaa chini tizama story yangu mawili matatu mwenyewe anacheka, maisha yanaendelea.
Vipi kuhusiana na marafiki zako, mashoga zako? Kuna shoga yako yote ambaye alishia kukukera afu ukamwashia moto maneno akawa mengi, baadaye mkaja mkarudiana?
Naye shoga yangu tunagombana sana. Huyu shoga yangu na miaka naye mingi. Shoga yangu kwanza, unajua mnapokuwa mashoga kwanza mjiamini. Mimi shoga yangu nafikiri hajiamini. Kwa hiyo mimi mtu asiyejiamini katika maisha yangu simpendi, ambaye kakaa yau yau yau, yani haeleweki, yani kutwa kama mtu anataka kuchomwa moto. Na mwenyewe kwa hiyo namchambaga anapokosea. Tukaenda sehemu, najua mimi shoga zangu au mashoga zangu, sisi ni watu ambao hatuna shida sio kwenda mabasi wapi, sio posta, sio aka. Sisi tunatembea na vilabu. Leo kuna kigrosari imefunguliwa, tunakwenda tunakula pombe zetu, tunarudi zetu nyumbani. Unaona? Sasa mimi ninapokwenda sehemu, ninapotunukiwa, mtu kanitunuku, anatuletea pombe tunakunywa, wewe unatoka pale unakwambia mwanamume wangu mimi aje kunitia miguu ya shingo, huo sio ushoga. Tunywe pombe, tujue kwa sababu kila mtu ana riziki yake. Mimi rafiki yangu ana tabia moja, yani kama tunaishi maisha ya kukomoana. Yaani anaweza kaona baba mtu bwana kaeni kunywa pombe bwana sana yani wala kijiwe nongwa 20 hiyo. Tugane saa kwa saa. Hela nipewe mimi usitugane wewe. Ndio napoenda kumuita mtu wangu. Na wanaume wa huko hawana nidhamu. Kusema kakukutana mtu akuulize huyu nani anavamia mtama, ndo maisha yetu tunapoishi. Kwa hiyo na mimi napokasirikaga huwa sifichi kinyongo. Huwa ninamchambua vizuri. Na mwenyewe anajua kabisa Zai kweli kakasirika. Na ndo nilodumu naye, wengine wote nimeshindwa na huyo mwenyewe anajua kabisa. Anajua kabisa nikigombana naye ana maushoga anarudi mwenyewe hapa hapa kwa kijiwe nongwa. Kwa na mwenyewe anazungukaga wewe mashoga zake wote. Lakini mwenyewe anakuambia kijiwe nongwa ndo shoga yangu.
Sawa. Dazai, watu wa kitongoji hiki cha Kijiwe Nongwa na Butiama kiujumla, mtaa sasa ni watu wa aina gani?
Sisi huku watu ambao tunaishi, unajua Uswahilini kuna mambo mengi. Una uwezo unaweza ukaishi na mwenzio vizuri ukampenda, lakini mwenzio ndani ya nafsi yake hakupendi. Unaweza ukapata matatizo mwenzio akafurahi. Yaani tunavyoishi huku. Unaweza ukafiwa mtu ukaona wewe mwenzio labda msiba umekugusa, lakini unaweza kuona kuteta kwenye msiba hapo hapo. Yaani ndio maisha yetu. Yaani hawana, yani ni wachache labda wazee ndio wenye kidogo tunaishi kwa upendo. Lakini asilimia nyingi tunaishi wewe pata tatizo, mimi ni furahi, wewe pata tatizo, mimi ni furahi. Kwa hiyo tunaishi kichina. Unaweza kaja mimi nikapigwa, akaja mtu kukuuliza bwana nasikia jana umepigwa, pole sana. Lakini ndani nafsi anasema sawa sawa lilivyopigwa. Na unajua kwa kaja kunisanifu na tunapokeana hivyo maisha yetu ndio tunavyoishi. Kwa hiyo ni watu ambao tunaishi kwa mazoea. Kwamba huyu huyu lake na huyu lake, likitokea tatizo tunajikusanya, mkitoka kwenye tatizo mnaweka bunge pembeni, mnamteta ule mwenye tatizo, ndo maisha tunayoishi.
Wanaume wa huku ni wanaume wa aina gani, wako vipi?
Huku kuna wambea, kuna wanaume ambao hawana kolomelo huku wapo. Yaani mijana ume ambayo inakaa kijiweni, kazi haina, kazi ya kuteta, yule fulani yuko hivi yuko hivi, na kuna mijana ume ambayo inapenda kazi, saizi ipo makazini, kuna mijana ume kijiweni, yani huku ndo kila michanganyiko. Ila wanaume wa huku asilimia nyingi ni wambea. Kwa sababu mwanaume ambaye hawezi kukaa na kitu rohoni ni mbea. Mwanaume huko hawana siri. Unaweza katoka, mimi binadamu, naweza nikatoka hapa nikaingia labda kigesti tu, kinyumba uchwala, mimi binadamu kukosea lazima. Unapotoka kakuona kosa, atamnyenga nyenga mume wako, wewe tena unamuinda yule mwanaume alokuona nyuma nyuma mpaka unashinda kwenda kupikia watoto wako asifikishe neno, lakini utakwama ataenda kulifikisha. Au kakaa kijua ni yule yule yuko hivi na kusingizia watu wametembea nao, kumbe hajatembea nao. Huku ndo kawaida. Yaani ukimnywa mtu pombe zako umemkimbia, atakutangazia yule yuko hivi, yule yuko hivi, yani sisi tushawazoea. Yaani hawana.
Umbea na uroho. Kuna matajiri wananunua pombe kwa doea huku ndo tabia yao. Unajua kuna watu ma members au wakiingia gaba crate 10 basi mijana ya huku au mijana yetu itamnyenga nyenga yule mwanamume mwenzao, nakwambia umbea watampa ili mradi walewe, wanaokatika miuno watakatika siku hiyo mijana ume ili jali, lakini itataka yani ndio hivyo. Ndio tunaishi nao, wapo wenye koo zao, wastaarabu waenda kazini wanarudi, wana mambo yao, lakini wengine ndio hivyo kama kwamba vijiweni umbea kununa wanaume kama wanawake.
Hivi kwa wiki mtaa huu kitongoji hiki cha Kijiwe Nongwa ugomvi unatokea mara ngapi kwa wiki?
Kila siku sasa kaka usiku mtu kakabuliwa shingo analia kama ng'ombe. Ukigeuka mwanamke liko chini, mwanamke akamata shingo. Visa visivyokuwa na sababu, kupigana ovyo. Mijana mke kungatana. Najua sasa hivi malazi mengi. Mimi ndo mama zako ugomvi. Huwa napenda kumwahi mtu kumtia kofi la uso. Mimi kupigana sitaki kwa sababu mambo ya kupigana sasa hivi ishapitwa na wakati. Lakini watu huko bado hawajatoka kwenye ule utandawazi. Mtu anafunga kanga hapa, anakuja na waitu kwa ngumi. Sasa watu kama sisi miaka sio 30 tutiane mijino 32 kwenye mwili kutiana tena sisi hatutaki. Kwa hiyo kukupigana ndo kawaida. Usiku unaweza kukaa likatoka jitu mtu kapigwa kichwa kwenye ukuta wako, unaweza kusema ukuta unadondoka kichwa cha mtu hicho. Kwanza anachowasifu kwamba binadamu wa mtaa huu wana miili migumu. Mtu wa ustabezi akampiga ngumi ya kichwa akazimia, lakini huku mtu apigwa ukutani ananyanyuka huyo kama hakijatokea kitu. Yaani miili yetu migumu, wanaume wanawake tunapigwa. Lakini wazima asubuhi hamna kwenda hospitali na nini. Lakini sasa tunashangaa mtu katoka Sinza akapigwa kofi moja eti kapelekwa hospitali. Siku hatuna hiyo. Mtu unapigwa mpaka macho yako mekundu, asubuhi unaenda kuchota maji yako, unaenda mapishi yako na mume hana habari.
Vipi kuhusu swala la ndoa, wanawake wanadumu kwenye ndoa, ndoa zinadumu huku? Maana mtaani Uswahilini.
Huku ndoa ngumu kwa sababu ndoa huku kwanza kumidoa mindoa mingi. Hii mindoa tu kuchukua na majumbani kaa chini ustazi apeleke udi hewani. 4,000 ya kula ndo tunachoshindwa. Mtu anakuja kwa makiki ya kuoe, mwisho wa siku hela kula 3,500 4,000. Nani anaweza? Ndio tunapoacha mijumba na unapuyanga mbele kwenye mipombe kwenye minini, nashangaa unapewa talaka yako. Wanaume kuwa wagumu kwenye kipande cha kula. Mradi tukakufikisha neno kwa Mungu, lakini kwenye kula mgumu. Unaweza katoka povu. Yani wagumu sana upande wa kula.
Swala la maendeleo liko vipi kitongoji hiki?
Maendeleo huku mwenzangu unaweza kanunua sofa lako. Kashangaa usiku mipaka juu ya bati, wau wau isokwisha. Midongo juu, sofa tu mtu leo inamuuma. Minyao isokwisha mlangoni mpaka unaongea nao pa. Ushia kumwona unaongea na paka. Mimi nasema unafungua mlango, jamani ndio TV ilonunua. Au kuna vingine nilivyovinunua paka anakuangalia usoni. Maana sina kilichokinunua jamani. Hivi mwaka mzima nakala mikiti ya mbao, kisofa tu cha 170,000 ndugu zangu haifai. Unaona nyao wao nyanya unaondoka zao. Hiyo no, si watu wasinajua mijitu hiyo imekuja. Mipanya ndo siseme. Mimi nimenunua nguo yangu mpya. Je, kuswalini kuna dash dash. Umetoa hela 70,000 umecheza mchezo. Panya hata alikotokea kaenda kulitefuna. Mimi tu nimehisi ni mkono wa mtu. Kwa sababu ile panya kaacha nguo zote kwani akachukua ile nguo jipya. Kwa hiyo tunakaliana kwa hivi maendeleo huku. Yaani kama una TV yako, unajua huku tunapenda mitanda, ni mtu una tanda lako ile kubwa, mama godoro lako unapitisha kila mtaa. Tena unaambia ule mpiga unapiga uone wasikie majirani. Na unahakikisha muda huu wa mchana mchana amekaa nje. Inapigwa pi pi pi, unakusanya watu wadogo kama hao nyuma. Unanunulia pipi za 100 100 zile wanakupeleka paka nyumbani kwako. Watu roho inavooma. Yeye unaongea ndio kusema na roho yake hapa inamkunja. Kuna kigodoro. Sasa ndo ukiingiza ndani ulali. Yani ulali. Utitiri si utitiri kuna godoro. Wewe una kazi kwa kitako. Yani ili mradi wa ule usiku uwe mgumu, wewe kesho asubuhi hadisie kikao mimi mzee sijalala. Kwa hiyo huku tunanunua vitu vyetu kwa hivyo. Maendeleo yani huko nataka tupige story tu huku maendeleo vijola. Shughuli ya nani kwa vijola ndo ninavyopenda. So ununue vitu ndani uweke ah. Ndio wako utakuta msichana mzuri. Huo mtanda chini bonge la jiwe kama kuna mijitu imeegemea godoro hivi. Ndio tunavyoishi.
Hivi ikitokea Zai mtu anataka kutoa Uswahilini, unaweza ukatoka?
Huku. Inategemea kwamba tunatoka mbali tunapataga watu wa mbali huko tunaendaga. Ndio unakaa ndani unashika shavu kama hivi anakuwekea season wewe tena hujazoea, ushaanza kuzurura, wewe kutwa unanuna. Sasa kwa mijimbo ya kizungu chumbani kwako wewe tena unabaki mimi naondoka saa ngapi? Sasa ingie mwanamume akwambia kwa siku 5.
Hujazoea majiko ya gesi, ushazoea mikaa. Kwa unavumilia tena utafanyeje? Sema sasa ile siku anakuruhusu uende nyumbani, uenda kuchekea chooni. Basi mtaa mzima utapita wewe unamalizia. Unauliza habari za nyuma zilikuwa, sababu mtaa kila siku una habari. Kwa unapotoka nje ya mtaa huu, huku nyuma kunakuwa nyingi umeacha. Kwa hiyo mimi hicho ndio kinachoniumaga. Sababu unapata mwanaume mwingine anakaa mbali huko, labda jumba ramana, vioo ndani, unakaa kama mtumwa, kutwa TV, mi vyakula nakuletea sisi tushazoea huko, tuweke tupalilie, ya kwamba upike mibwabwa kwenye oven, wewe tena eka eka. Saa nyingine ndo kama mimi kuna yani rafiki yangu alipata mtu hapa na mbwa wa kizungu, kaenda huko kwa mwanaume, kaja hapa mwili wote umevilia kwa kukimbia, mwanamume kumbe ana mbwa asimwambie. Yeye kakaa kaona kitu katoka chini ya uvungu chomwa. Yeye mbwa wa kizungu ile minyoo aliyosema humu. Bibi yule kakimbia anafungua mpaka akaja huku. Mwanamume ameweza rudishe funguo hataki, yani hatujazoea. Kama mimi leo nipike nyumba ya mtu hiyo mbwa wa kizungu nicheze naye mimi maisha sina. Shazoea mipaka yetu nakimbizana nayo, unapigwa huku na mwanamume mpaka akimbilia upande wa pili. Lakini sio mijumba ya kifahari sisi hatujazoea. Kwa hiyo ndivyo tunazoea kidogo kidogo. Sasa unampata mwanamume unampenda, kama nilipata mwanamume nilimpenda. Alikuwa anakaa pazuri, lakini nilishindwa mambo ya kufungiana ndani kama paka. Nisikae ni majirani ambaye sitaki yani nilichoshinda naye ambaye hivi kijiwe nongwa, sitaki marafiki. Sitaki majirani wanizoee mimi, wanijue maisha yangu ya ndani. Usijulikane wewe una tatizo gani. Mimi nisiongee na watu, mimi kwa kweli sikuweza. Kanikuta nimeenda mtaa pili nimepiga story kuniona tu. Kantu amesema hivi vile kwa nyumbani kamba na shukuru babangu. Kwa hiyo siwezaje kwa kweli. Kuna beti nikaenda kama zindiko niangalie tu, kwa sababu mimi binadamu naweza kupata matatizo nenda kazini. Kwa hiyo nasema kijiwe nongwa siwezi, wewe ushazoea na wanaume zako uswahilini. Sababu wanaume zetu hawana shida. Unaweza kapiga umbea hapa umetandikia mkeka wanagaragara upande wa pili nyinyi mnaongea. Naona hicho tunachopenda noma huko.
Kitu cha mwisho ambacho nataka tumalizie Zai, ni vitu vipi ambavyo unavipenda sana Uswahilini na ndio kitu pekee ambacho kinakufanya ukiwaza kutoka Uswahilini kidogo na kwa changamoto?
Mimi kwanza napenda kitu cha kwanza. Huwa napenda sana mtu aumie kwa ajili yangu. Na Uswahili maisha yapo. Yeye napenda mimi nikuumize wewe, mimi na maendeleo yangu mimi. Naona nikiwa mbali kule kwa wazungu wenzangu waliozoea kila mtu na nyumba yake hawayaoni. Cha kwanza napenda kwamba nikuhadisie mwenzako mimi na 200,000 kumbe sina. Yaani wewe umie tu ukonde. Cha kwanza cha penda maisha Uswahili tunavyoishi. Cha pili, sisi kuna kipindi cha mashughuli. Yaani kama hivi mwanzo wa Ramadhani wenyewe tunajipatia riziki. Kuna watu wana wari hawa, mtu anaolewa, mimi namtia shingoni, sio mwalimu mwenye mwili wake sasa kanivunja shingo. Awe mbamba au unambeba mtu kaba mna. Yaani kuna mambo yale, yaani yale ya kizamani yenyewe tunayo. Saa nyingine kama hivyo umbea, leo umelisikia hili, leo umelisikia hili kwa mwenzio, tunaitana, tunaambiana. Sisi huku kwetu kuna watu wanatoka huko, mtu anakuja, jamani mimi nataka niongee na watu wa Uswahilini kuhusu maisha, kuhusu tunaishije na ume zetu. Kwa hiyo unamsikiliza yule mtu anavyowashauri, mume mheshimu, msikilize, baadaye mnamjibu pale pa ume zenu hapo kwenye mkutano. Namsikilizaje na hela kula toi. Kwa hiyo kuna maisha yenyewe tunayapenda pale tunavyoshushuana na mume anatushushua. Wanawake hawa hawapendi kuishi hivyo, hatupikii, usafi wanafanya jioni. Unajua kusi usafi jioni. Kwa hiyo kuna matukio madogo madogo kupigana, senge umelala ndani unasikia mtu ngumi, mwanaume wako anakuambia usitoke, unaomba msamaha mpaka unalia, naomba nikachungulie mara mwisho mume wangu. Sitoki tena, ni chozi hili anakuruhusu. Mwanamke wewe atoka. Ndio tunavyopenda. Yaani kuna matukio ambayo yanatokea hapa kwa pale, hapa kwa pale, hapa kwa pale. Ndio hivyo.
Hivi Zai, of course najua utakuwa wasanii unawasikiliza, msanii upi ambaye yani kwa kuwa unaona anazingua yani anatoa mpira nje, anayumba yani, afu mchane kidogo.
Yaani msanii ambaye
Anazingua ni kwako unamwona huyu mbona kama anaita mieusho mingi sana.
wasanii sasa wana nyimbo wengi, nyimbo gani? Bongo Flava, taarabu na
Wasanii wa Bongo Flava.
Bongo Flava. Mimi bwana, wasanii wa Bongo Flava wote nawapenda, ila hakuna kitu nisichokipenda. Sana sana mimi napenda huwa singeli, kwa sababu sisi Waswahili kwetu muziki mwingi sana singeli, haya mengine ya mapenzi ya kubembelezana labda ndio umepigwa. Hakuna kitu kinachonikera kama msanii wa singeli yani kumaliza. Unajua kuna yale maneno mengine huku kwetu sisi anaimbwaga watoto na kama inawa nini? Yaani haitufunzi. Kama huyu nani huyu?
Msanii gani bwana Singeli? Ana msula mzito. Yaani huyo atokagi. Kila siku yeye mwimbaji, lakini msimuone kuna mafanikio yake. Yupo kama si, anajitahidi sana. Anapenda sana kuimbaga kopi. Yaani nyimbo zake kushushwa wenzie tu. Wenzao atengeneze yeye aje kuharibu. Anajifanya katokea Mbagala. Ndio huyo huyo. Mimi yule kule simpendi. Kwa sababu wewe zako atengeneze nyimbo, wewe uje kuharibu. Watukane wenzako, wenzako wamekaa chini pamoja, sio wadau wa Singeli, maana sisi ndio nyimbo zetu. Sasa wa Singeli tucheze tugalegale, lakini tabia ya kunanga wenzao mimi kwa kweli sipendi. Yule ndio mimi ananikera kwa kweli. Lakini mara nyingi sana huwa napenda nyimbo za mahabati. Vijimbo laini. Unajua kuna nyimbo ukikaa ukimwangalia manzi wako mnalia, mnakumbukana zile za utotoni. Lakini sio naimba nyimbo ukijiangalia wewe mwilini na ule mume hamuendani.
Msanii upi ambaye unamkubali na nyimbo yake ipi ambayo unaikubali zaidi?
Mi bwana msanii kwanza wa kike wa kwanza ninayemkubali, yani wa kwanza ninayemkubali Nandy. Vile anavyokuwa na Billnass, vile wanavyoimbaga wawili. Sio huku kwetu unajua kuna mida unakaa na manzi wako, nyimbo zile zinavyoimba huyu anaimba unaitikia. Yaani mkiangana unajiona kama wewe Nandy na mwenzio kama Billnass. Na wanaume zetu huko hawanaga mili. Kwa ukimwangalia unawaza mbali. Kijimbo kinakupeleka mbali. Mimi yule dada kwa kweli namkubali sana.
Sawa, neno la mwisho. Neno la mwisho sasa kwa wakazi wa mtaani kwako na kwa watu ambao wanakufuatilia ma Instagram huko, na kuna wengine ambao labda kuna tabia za watu Instagram huzipendi, unaweza kidogo kuwapa kichambo kidogo.
Mimi cha kwanza unajua Instagram sote wana akili timamu. Wengine wanaweza kutoa jambo lako akakunanga. Mimi mwenzako kujiononga kama ndio unachopendeaga kwanza. Yaani kuna binadamu wenzako wamekaa kazi yao kwenye Insta kuchafua wenzao tu. Fulani iko hivi, fulani iko hivi. Kwa hiyo mtu mpaka anaamua kufanya jambo lake atakuwa kubaliana na yote. Kwanza mimi napenda wadau wangu. Kwa sababu unachowapendea kwamba wananisikiliza. Umeelewa? Ninachokiongea wanakipenda. Kwa hiyo wewe leo mazipezipe utoko ulikotoka ukomenti labda Zai iko hivi. Maana kuna mimi sitaki uhalisia eti niende kachukue wigi nivae au labda eti nijifanye mimi nivae madashi dashi hapa nini hivi. Nione mimi sitaki, naishi maisha yangu uhalisia. Kwa hiyo leo ukitoka ulikotoka huko polini uje kusema kijiwe nongwa, sijui umevaa nguo hii au wigi lako moja, siwezi kuwa na mawigi 10 wakati mimi kutwa niko Uswahilini, siendi kazini. Siendi ofisini, useme na ofisini kwa mtu kapendeza kwa mtu. Kama naenda kazini naweza kunyoa nywele zangu 5 nikafunga kilemba changu. Kwa hiyo kinachonikera ni tabia ya watu wengine kuwachamba watu pasipo sababu. Mwingine tu chuki tu, kamuona labda mdada tukapendeza, kwa sababu mimi kuchamba nishazoea mwenzako. Sisi kutushazoea mimi nachamba mpaka nasimka. Yaani naweza katembea mtu akasema kabla ananichamba. Nasikia kama unasimka. Nikiona jolo kashanchamba namwachia Mungu. Lakini kuna wengine kwenye Insta hawana mabaya. Lakini mtu anaongea maneno ya kashfa sijui nini sijui nini. Kwa hiyo sio vizuri. Pamoja mtu akikuchamba amekukubali na amekupenda. Na kingine kwa Uswahili kwetu tunachokipenda, ushauri wangu, tuishi kwa upendo. Mimi nikifanya jambo zuri, wewe ulipende, au nimekosea niongoze, bwana kijiwe nongwa hapa sijapenda. Au hapa na tabia nyingine utakuta mwingine labda mwanaume. Unajua sisi huku kwetu wanaume wanatofautiana. Hakuna Mungu akakupa wote mkawa wazuri kwenye mahusiano. Mwingine mwanaume baka fanana babu yake huko. Unajua kuna mwanaume anakutana na mtu unamuuliza walikutana vipi polini? Mpaka wamekubaliana, yani watu wale hawaendani hata kuweka pamoja hawaendani. Lakini ndio mahusiano yao. Wewe unaenda kuwateta watu, hawa hawaendani, huyu si yuko. Ndio maumbile yake mwenyewe aliwapenda. Kwa tuache kusemana. Mume wake kama sura bovu, ana chogo, mwanaume ana minyayo mikubwa, maana kwanza kama mwanaume tu mdogo lakini lonyayo, unasema sio lake. Lakini ndio Mungu alivyomuumba mwenzio mume wake. Utakuta mwanamume mwingine gongo kubwa limetanuka mikalio hiyo. Ndio Mungu alivyomuumba. Utaikata ni mikalio ya mume wako. Wewe huna vikalio kama ndimu, lakini ndio mume wako, mmependana, mmeishi. Kwa kutetana tetana waache. Yaani hicho mimi ninachoshauri. Kwa hiyo Easter kuchambana, tuchambe tusipitilize jamani. Kumchamba mtu kumfundisha, lakini kuna wengine wanakurupuka kama usingizini. Mtu kakurupuka tu kurupu, wewe mbona macho yako yako hivi? Wewe si uko wale washazoea kukurupuka. Kwa hiyo tuishi kwa upendo. Maumbile kuyabadilisha ni ngumu.
Yaani mtu fikira yake kumtoa kwenye fikira nzuri yeye kwake ni ngumu sana yani.
Kama ulivyomsikiliza dada Zai, tumeongea naye vitu vingi sana, tumefahamu vitu vingi sana maisha yake mwenyewe binafsi, lakini mtaani kwake pia ametuelezea wakazi wa mtaa huu ni wakazi wa aina gani, na mengi sana ameweza kuyazungumza, na ushauri pia akatoa kwa wakazi wa mtaa huu, lakini kwa wewe ambaye unachamba sana Instagram, hii ni Street Corner ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles. Shout out to my man behind the camera, director Mo. Tulikuwa ndani ya mtaa wa Kijiwe Nongwa, tulimtembelea dada yetu Zai Kijiwe Nongwa, tumeenjoy sana. Till next time, bye bye.
Ciao ciao.